Mundigi, sema.
Yes, salama. Ah, kumbe ni wewe unaita hapa Mheshimiwa Seisha. Yes.
Mundigi, wewe nyamaza hapo.
Sasa mimi nasemanga nyamaza. Lakini hata wewe nitakwambia nyamaza. Kutoka leo na kuomba tu, kwa sababu wewe ni kijana mzuri, na kuomba tushikie serikali ya muungano. Na kitu serikali ya muungano, serikali ya Kenya Kwanza na pia ya William Ruto na pia Abraham Kindiki Kithure, na pia hata umesikia mambo ya ajabu wiki hii, hata hiyo serikali mtu anaitwa Raila ameingia.
Serikali gani hii? Muungano mgani? Ah,
Tuweze kuona amani. Na pia mimi nakuomba ukikubali, mimi nitakupeleka hebu.
wewe Mundigi, Mundigi.
Nitakuweka hebu kwa sababu hata mchana naweza kukuletea bwana. Ndio hata wachana hebu wazuri. Naweza kukuletea.
Ulikuwa umeona?
Niko naona kama haujaoa lakini na tena ukikubali niko nimeona wengi, sio mmoja.
Ulikuwa umeona mmoja? Alafu
Na tena itakuwa ni mshahara ya kanisa. Mtaenda kuweka pete kama ni yangu kwa kanisa. Sio tupenda ukaa vile, lakini wacha mambo ya pete kununua, bora tu hii ni ya kuonyesha mimi ni mzee na pia niko na familia na tena wewe ningeomba sasa.
Hii pete hii ulinunua pesa ngapi?
Wewe ni kijana mzuri. Hata wachana wale wengine. Hebu itakuletea mshahara.
Kwanza ulikuwa unaambia nani wewe nyamaza?
Sasa wakati pale ile Senate, najua kuna mtu anaweza tingisha mimi kwa sababu hata senator wa Nairobi ni rafiki yangu. Sio mtu anaitwa nani? Senator yule anaitwa nani? Unamjua?
Sifuna.
Sifuna, katibu mkuu wa Azimio. Na mimi ni rafiki yangu, lakini tukifika pale Senate namwambia akienda senator yote akienda koma namwambia nyamaza. Hata wewe ukileta shida nakwambia nyamaza. Si mimi ni mzee kuliko wewe. Kwa hiyo ainisha.
Na mbona ulikuwa unaambia watu wanashuka shuka ama ulikuwa unasema nini?
Hapana, sio siku kuambia Sute mbaya. Vile ilifanyika, kulikuwa na motion ilikuwa pale. Lakini Sute alikuwa kila kitu yote anaongea akiwa mtu hapo. Sasa nikamwambia wewe Sute nyamaza, nyamaza. Si ati nilikuwa mwambia mbaya. Sasa ndio tuweze kuainisha mambo ya serikali. Sasa hii hakuna kitu gani. Kwani unataka vipi?
Mimi nakuonaga tu kwa sede tuko. Sasa kama nimekuona hapa nikafurahia.
Hata mimi nimefurahia. Mimi wanakuona kwa mitandao. Ni kumbe leo wewe ni Salasya. Na kuja ni mheshimiwa. Kumbe unaona unaruka, kumbe kuna mtu mwingine hata yeye kama wewe, lakini yangu ni mwenendo yangu ya kikanisa. Sasa siku yako ni gani? Yako ni gani?
Ati yako Mundigi.
Yako iko naona mpaka ufuate njia. Kwa sababu njia ni ngapi? Njia ya baridi ambayo utakaa nje na njia ya mwenendo ambaye ni mambo yako na mwangaza na utakaa vizuri.
Sasa watu nataka niambie watu wa Embu, huyu Mundigi ako na sarakasi mingi, na nataka watu wa Embu mkae na Mundigi mwambie hiyo serikali ambayo imeishikilia
Babu yako sasa mimi hiyo serikali nataka uingie.
hakuna inampeleka mahali, hakuna.
Hebu nikwambie katika Kenya mzima kaunti 47 kuna pesa inakuja na governors, kuna pesa inakuja na MPs, lakini kuna ile pesa iko pale ya national government ndio mwananchi aweze kumiliki. Na hii pale iko percentage kubwa sana. Wewe ingia kwa serikali bwana. Wacha kujua serikali bwana.
Sema chama.
Wewe.